Za Mwaikenda ambazo zimetokea katika jiji la Mbeya likaenda Mtwara na hivi sasa imetinga katika jiji la Tanga kukusanya maoni kuhusu mjadala wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Na haya ni maoni ya wananchi wa jiji la Tanga.
Mimi naitwa Joseph Kolifasi, ni mkazi wa kata ya Maweni katika halmashauri ya jiji la Tanga, wilaya yetu ya Tanga mjini. Nashukuru kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuiongoza taifa la Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anaupiga mwingi, mama anafanya kazi kubwa. Lakini nipongeze kwa fursa nyingi ambazo zinakuja Tanga, ikiwemo fursa ya upanuzi wa bandari yetu ambayo zamani bandari hii meli zilikuwa zinaitwa na matishali, sasa hivi meli zinakwenda kuegemea gati. Meli ikiapproach bandari ya Tanga inaingia moja kwa moja mpaka bandarini, inaegemea gati na inapakua mzigo, muda unakaa mchache, gharama za upakuzi na uhifadhi wa bidhaa hizo unakuwa ni mdogo na inapungua na inakuwa ni rahisi kwa bandari hiyo. Lakini ni tija pia kwa watu wa Tanga. Ni tija kwa watu wa Tanga kwa sababu inapanua wigo wa watu wengi kuitumia bandari ya Tanga. Kwa hiyo bandari yetu inapata gharama, inapata meli nyingi, itapokea meli nyingi. Kwa hiyo itakuwa na uwezo mkubwa wa kupakia na kushusha mizigo katika bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo tutapata kodi nyingi, kodi ya kuhifadhi mizigo, kodi ya kushusha mizigo, kodi ya kuingiza meli katika bandari yetu. Tutazipata katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga, katika bandari yetu ya Tanga. Na sisi kama Tanga tutanufaika kwa ukubwa kwa sababu tunachaji city levy bandari. Kwa hiyo halmashauri ya jiji la Tanga itapata city levy kubwa kwa sababu mzigo katika bandari ya Tanga utaongezeka. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu, nimpongeze mbunge wetu wa Tanga, nimpongeze mawaziri wote kwa kazi kubwa wanaoifanya katika bandari yetu ya Tanga. Lakini kwa maono pia Mheshimiwa Rais kwa bandari yetu, bandari zetu nyingine za Tanzania, lakini hususan bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu mimi nimefanya kazi kwenye maji kwa takriban miaka 18. Kwa hiyo ni mzoefu wa kazi za meli. Ninajua anapokwenda kuwekeza kwenye bandari ile, meli baada ya kukaa siku 10 itakuja kukaa siku moja na itaondoka. Lakini kulikuwa na mrundikano mkubwa sana vile vile hata kwenye ukiangalia kwenye scanning yetu. Scanning ilikuwa ni moja, lakini ukienda nchi nyingine unakuta ile terminal inayoshuka kuchukua container ina scanning. Kwa hiyo kama ni mzigo ni tofauti na mzigo ambao tunauhitaji, unarudishwa kwenye meli na unaondoka. Kwa hiyo kwa uwekezaji huu tutapata vifaa vya kisasa, mzigo utashushwa kwa haraka, kwa hiyo tutapata bidhaa nyingi, na kupata bidhaa nyingi katika nchi yetu ni kupelekea TRA kuchukua kodi kubwa. Na kodi za bandari kama bandari ni tatu tu au ni nne. Ni kushusha mzigo, kupakia mzigo, lakini na pilot. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa uwekezaji huu, naamini unatija katika taifa letu kwa sababu meli itaingia Dar es Salaam. Na mimi nimuombe mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan aufikirie pia kwa bandari ya Tanga. Hawa jamaa wakija kuwekeza pia bandari, yani nina wasiwasi kwamba bandari ya Dar es Salaam ikifanya kazi kwenye full peak, bandari yetu ya Tanga itakosa meli. Kwa hiyo na bandari ya Tanga pia huu mfumo wa hawa wawekezaji uje kwenye bandari yetu pia ya Tanga, ili na sisi tuweze kupata meli nyingi kwa wakati mmoja, kushusha mizigo mingi, kupakia mizigo mingi, ili kuipelekea nchi kupata kodi kubwa.
Kwa majina naitwa Fatuma Kombo, ni mwananchi wa kata ya Majengo. Mimi nalizungumzia swala la kuhusu uwekezaji kwa mama. Toka zamani bandari yetu ilikuwa kwenye uwekezaji wa TICS. Lakini sasa ametokea mwekezaji wa kimataifa, wananchi wanalalamika. Sasa sijui wananchi wanacholalamikia ni nini, wakati tunajua kabisa kama mama katafuta mwekezaji wa kimataifa kwa maana ya maendeleo zaidi kuhusu nchi yetu. Mimi ninachosema kwa niaba ya wananchi wa kata ya Majengo, mama aendelee kuwa na wawekezaji wale wale waliojitokeza wa kimataifa, asirudi nyuma. Sisi wananchi wa kata ya Majengo tuko nyuma yake, tunamuunga mkono.
Mimi jina langu ni Suleiman Amiri Msei, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Tanga na mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi jiji la Tanga. Mimi kitu ambacho napenda kukizungumzia tena kwa kizungumzia kwa dhati ya nafsi yangu ni swala zima la uwekezaji katika bandari. Hakuna hata siku moja baba aliyezaa watoto Haswa tuchukulie watoto wa kike wakala wakashiba, alafu wakawa wanaendelea tu kukaa nyumbani pasi na kupatikana mtu akaona wale watoto wamelelewa vizuri, wamekuwa, na mimi nakwenda kuposa. Tafsiri ya yeye kwenda kuposa maana yake ni kuleta neema pale kwenye baba mwenye huyo mtoto. Nini mantiki yangu? Tuna vitu vitatu vilivyopelekea umuhimu wa huu uwekezaji. Na katika hivi vitu vitatu kila kimoja kilitunzwa ili kije kilete manufaa wakati ukifika, na wakati ndio huu umefika. Cha kwanza, sisi tunazungumza Tanzania ni kisiwa cha amani, amani iliyotunzwa kutoka na waasisi wa taifa letu. Sasa mwekezaji yoyote mtaji wake wa kwanza ni eneo lenye amani. Anapoona mahali pana amani, anajua rasilimali zake anazokwenda kuwekeza zitakuwa salama. Lakini eneo lenye uhuru wa kujieleza na uhuru wa kushauriana, uhuru wa habari, mwekezaji anapenda, maanake anajua anaweza kusema chochote pale ambapo anaona labda kuna umuhimu wa jambo lake kuzungumzwa. Matokeo ya uwekezaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam ni matokeo au ni matokeo ya ladha iliyotunzwa ya amani katika nchi yetu. Lazima wawekezaji waje. Tunachojaribu kuangalia ni nini? Kuna watu wanapiga kelele ili hali hawajui wanapiga kelele kwenye muktadha upi. Kuna mtu leo anakuambia hatutaki sisi uwekezaji. Swali muulize, hivi tulipo, hii bandari tulionayo haina uwekezaji mpaka ukasema hatutaki uwekezaji? Swala tunalokwenda kuliangalia, mwekezaji aliyopo na mwekezaji anayetaka kuwekeza, nani anakwenda kutupa tija kinchi? Huyu ndio kumwelekea, na ndio maana rais wetu mtiifu Mama Samia Suluhu Hassan ameangalia leo bandari inaendeshwa kwa hasara. Inafika wakati kontena zinakaa zaidi ya siku 5, 6 mpaka 10. Gharama hizo za kuwekeza, za kuweka hayo makontena pale. Lakini pia leo unaambiwa wale mabwana wakubwa wakija hapa, DP World wakija hapa kuwekeza, itakuwa ni 24 hours kwanza uendeshaji unakwenda kitaalam. Kila 24 hours ikiwa kuna mzunguko wa kiuchumi, maana yake uchumi wenu baada ya muda utapanda na mtakwenda mbali zaidi.
Kwa majina naitwa Kasim Idi Zuberi, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chumbageni. Kwanza mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake na ufanisi wake wa kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nimpongeze kwa makubaliano ambayo yanakwenda kuingiwa na ndugu zetu wa DP World kutokea Dubai. Hawa ni wawekezaji ambao serikali imewapata. Hii ni kutokana na tija na juhudi anazoonyesha Rais wetu Samia. Kwa sababu bila kuonyesha jitihada hizi na juhudi hizi hawa wawekezaji wasingekuja. Kwa mimi nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa yote anayofanya mpaka tukaweza kuwapata wawekezaji ndugu zetu DP World. Lakini pia mimi naona kuna tija katika huu mkataba kwa sababu nimesikia baadhi ya vipengele ambavyo vimeingiwa katika mkataba ni vizuri na vina tija katika nchi yetu ya Tanzania. Mfano huu mkataba, moja ya kipengele ambacho nimekisikia kwenye mkataba unakwenda kupunguza meli kukaa nangani kutoka siku 5 mpaka siku 24, kwa maana ya siku moja. Lakini pia bado nimeona kwenye mkataba ajira za ndugu zetu hawa zinaendelea kuwepo ambao wako bandarini na zitaongezeka zaidi ya hapo. Kwa maana huu ni tija ya pili tunayoipata katika huu mkataba wa DP World unaoingia na nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia bado kuna vipengele vingine vinaeleza kwamba kuna kitu kitaalamu tunaita knowledge transfer and skills, kwamba hawa ndugu zetu wa DP World wanakwenda kushare zile skills zao na ndugu na wafanyakazi wenzetu wa TPA wa Tanzania, kwamba watakwenda kupewa skills mbalimbali, watakwenda kufundishwa ili kuendana na kasi na tija ambao ndugu zetu wa DP World wanayo na kuja nayo na kutaka kuifanya kwa Tanzania. Lakini pia bado hapa kuna ndugu zetu wa DP World wanakwenda kufunga mifumo ya TEHAMA katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo itatuwezesha sasa nini? Itawezesha kwa maana mizigo katika masuala mazima ya ushushaji mizigo itakwenda kutuwezesha mizigo kutoka siku 5 mpaka nafikiri siku 2 kwenda kupakuliwa na kushushwa katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa mimi kwa maoni yangu ni hayo, lakini nishukuru sana serikali ya Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makubwa anayoyafanya, nimpongeze sana. Na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayetendea haki katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia anayetendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumemkabidhi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Musa Swale Musa, ni mkazi wa jiji la Tanga, mkoa wa Tanga, na ni mwananchi wa nchi ya Tanzania. Kwanza tushukuru ujio wa Mheshimiwa Katibu mkuu wa CCM kufika kwetu Tanga. Kwetu sisi tunaona ni wazi tunakuja kujua hasa nini kinaendelea kupitia swala linaloendelea la bandari. Ukijumlisha na sisi vijana wingi sana ni watu wa mitandaoni na ni watu ambao tumewafuata mitandaoni, ni watu tunaowapenda. Kwa tukio hilo linatufanya sisi kuamini kile tunachokisikia kwa wale watu ambao tunawapenda, tunashindwa kusikia uhalisia uliopo katika watu ambao wanaujua uhalisia wa jambo hili. Kwa kwanza tupongeze sana ujio wa katibu mkuu, ni kuja kutuelekeza au kuja kutuelezea watu wa Tanga, vijana wa Tanga, tuondoke kule mawazo yetu mingi wingi yalipo na kuwa mawazo yetu yakae katika sehemu ambayo ipo sahihi, sehemu ya kwa nini limewekezwa jambo hili la bandari. Jambo la pili, tunapongeza sana uwepo wa mambo haya ya bandari kwa sababu ni wazi kwa namna DP wanapokuja kuwekeza katika jiji letu katika nchi yetu ya Tanzania, ni wazi fursa zinakwenda kufunguka. Ni wazi vijana tunaondoka kule kwenye kukosa ajira na kuelekea kwenye kupata ajira. Ni wazi vijana tunatoka kule tulipokuwa ambapo tuko mategemezi nyumbani. Kijana anafikisha mpaka miaka 25, 30, 40 bado anategemea nyumbani. Lakini kwa uwepo wa DP ajira zitafunguka, basi vijana sisi tutatoka majumbani na kwenda kuanza kujitegemea nje ya hapa.
Kwa jina langu ninaitwa Mambo Asmani, ni mkazi wa Tanga mjini Chumbageni. Kwa swala la uwekezaji naona soba, kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo makubwa pia kuna watu walekeza. Ushafahamu eh? Unaposema kwamba mtu asiyekuwa na upeo atasema sijui uwekezaji, sijui kwamba sisi itakuwa tunanyonywa. Hamna, tunyonywi, sababu na uwekezaji kwanza kutaletwa mitambo ya kisasa, itakuwa ni kwamba hata gari inapoingia bandarini halitochelewa kuchukua mzigo wake na kuondoka. Ushafahamu? Sio kwamba kwa sisi wenyewe, si wenyewe, sababu wale wanaowekezaji hawatotaka kufanya mfumo ule ule, lazima ataongeza mfumo wao kwamba mtu bidhaa yake kuipata kwa mara moja, sio kuchelewa. Kwa hiyo uwekezaji si mbaya pia. Ushafahamu? Kutokana na nchi yetu ilivyo, uwekezaji ni kitu kimoja kizuri kwamba hata si wananchi pia itakuwa tupate shida. Kwanza vitu vitakuwa bei rahisi. Ushafahamu? Itakuwa tunavipata kwa wakati, afu vitu vitakuwa bei rahisi. Sababu itakuwa mtu mzigo umeingia au kaa sana mzigo unatoka, ushafahamu? Afu hata kama ushuru pia utapungua.
Ndio, kwa jina mimi naitwa Bakari Zumo Jambia. Mimi naishi katika kijiji cha Mwahako, nimezaliwa Mwahako, nimekulia Mwahako na nimesomea Mwahako. Kwa hiyo hususan kwa masuala ya bandari, pengine kwa shaka ninavyoona mimi, labda kwa sababu bandari pale kuna wafanya kazi wa siku nyingi sana ambao wengine wameloea, mtu pale si ajabu ana miaka 20 na au zaidi ya miaka 30 pengine. Sasa mtu anaona swala la uwekezaji, kweli ili uwekezaji atakapokuja hivi sisi tutafaidika na nini kama watu wa bandari? Kwa sababu mwekezaji atakapokuja yeye kishapatana na serikali kwamba mimi hapa nitachukua kiasi fulani na serikali itapata kiasi fulani. Sasa sisi ambao tunafanya kazi pale bandarini hivi tutapata faida gani? Kwa hiyo kwa mimi kwa Keroli naona kama hawa ambao wana kelele kelele za pembeni pembeni, pengine bwana itakuwaje itakuwaje. Wajua watu wengi sana wamezoea kitu hii kutia matumboni, eh? Sasa hii pia inaleta sababu ambazo si za msingi kwa wastani. Kwa mimi maoni yangu ninavyoona ni hivyo.